Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana pia kutia neno kuhusiana na interview ambayo kaifanya Maimartha na akazungumzia kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki kuhamia Morocco, ambako anadai kwamba anaiona ndoa ya Hamisa Mobetto inakwenda kuvunjika vibaya kwa sababu Aziz Ki kwanza ana tabia kutongoza mashabiki zake, kama ambavyo ilikuwa kwa Hamisa Mobetto, alikuwa ni shabiki wa kawaida lakini amemuoa. Akamtolea mfano pia Vanessa alikuwa ni shabiki wa kawaida lakini Aziz Ki akazaa naye. Akasema huko Morocco ataenda pia kupata shabiki mwingine na atamuacha Hamisa. Lakini pia akasema kwamba Hamisa kuhama Tanzania moja kwa moja ni ngumu kwa sababu ana biashara na makampuni ambayo anafanya nao kazi na vitu kama hivyo. Sasa CARRYMASTORY ameposti hii interview ya Maimartha.
Naona dalili za ndoa yake kuvunjika.
Yaani huoni Hamisa akienda kuyamudu maisha ya Morocco?
Kwa juhudi zote inabidi afanye hivyo na ajigawe kwa juhudi zote, ampe muda yule mume kwa juhudi zote, vinginevyo lolote linaweza kutokea. Wakati hapo tunazungumza, Mama Sanata, mama mlezi wa Aziz Ki, mpaka leo bado hawana mahusiano mazuri na Hamisa. Atarejea kuendelea na biashara zake kama ambavyo tunamfahamu Hamisa, biashara zake zote ziko hapa. Yeye ni influencer mkubwa hapa, binti mwenye nidhamu kiukweli, na kusema kwamba ahamishe maisha yake sehemu nyingine ni kama vile anakwenda kuanza moja, na kuanza moja sio mchezo. Ila kwa upande mwingine kuhusu uhusiano lake, ndoa yake, naona wazi kabisa mtihani unakuja. Jiulize, mashabiki wa hiyo timu wanaokwenda kucheza Aziz Ki wana muonekano gani? Tukumbuke jinsi Hamisa alivyopatikana, alikuwa ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo hiyo ni tabia, kama si ya wanaume wote, basi ni tabia ya Aziz Ki. Alivyompata Hamisa, atakwenda kumpata shabiki mwingine hivyo hivyo wa timu atakayochezea.
So hivyo ndivyo ambavyo Maimartha bwana amezungumza, na CARRYMASTORY akaja akasema kwamba Maimartha anadai jamani, anaona dalili zote za ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki ikiwa mashakani kutokana na Aziz Ki kuhamia Morocco. Na comment za watu hapa kwa CARRYMASTORY ni nyingi kweli kweli. Kama huyu akaja akasema ushindwe Maimartha kwa jina la Yesu, tena ushindwe. Yakasema kwamba ataaibika vibaya huyo, kwa sababu kwamba huyu bibi ni mchawi sio bure, kwa sababu kwamba jamani dada Mai, kwa sababu kwamba acha uongo, Hamisa alikuwa mwanachama wa Simba, kwa sababu kwamba huyu mama ni mchawi. Huyu akaja akasema kabisa sio utani, napenda anavyoongea, hanaga haraka kabisa. Huyu mdada mimi simpendi, eti Hamisa shabiki wa Yanga, roho Hamisa alikuwa Simba. Umuache Hamisa wangu nyo, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Huyu mama huwa anapumzikaga sijui saa ngapi. Atashabikia timu aloenda, si alisema akikupenda shabikia timu anayochezea. Kwa sababu kwamba huyu mama bwana ni wa kupiga mawe haswa, kwa sababu kwamba kamdomo kamdomo huo sasa ni uchawi. Huyu akasema pia kwamba huyu siku ambayo ataacha kuongelea mambo ya watu ni siku hiyo mume wake atakapostafu akafukuzwa kazi, manake yeye ndo anampaga kiburi huyu bibi kutwa kuongelea watu. So by the way, huyu hapa anasema siku ambayo Maimartha ataacha kuzungumzia watu ni siku ambayo mume wake atastafu na au afukuzwe kazi. Yakasema pia kwamba Hamisa hakuwa shabiki wa Yanga, kwa sababu kwamba we mama una roho ya ajabu sana, kwa sababu kwamba mbona kama mchawi huyu naye. We mama muongo, Hamisa alikuwa shabiki wa Simba, ila we dada bwana, nini unamtabilia mwenzako ndoa kuvunjika? Anasema huyu vipi jamani, watu wana wivu na ndoa za watu, ana mdomo mbaya kichaa huyu. Kwa sababu kwamba hapo kwenye ushabiki wa Yanga umetupiga na kitu kizito kichwani. Hamisa hakuwa shabiki wa Yanga, acha uongo. Kigagula usitake ya watu, yako amekushinda, mwambie ajuza huyu atafute akili, asuke apate kushona mkeka. Kwa sababu kwamba huyu bibi ni mchawi sio bure. Huyu bata anaongea nini jamani?
Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba tena Morocco ajipange, maana hehehe wanawake wa Morocco ni vigagula sana.